Watu walinunua magari na matanga ya Brian Chira. Watu walinunua magari kubwa kubwa. Msanii alikuwa na perform juu ya meza. Brian Chira mlichanga milioni ngapi? 600,000 mnakuja kupeku mkundu zenyu hapa. Shit. Ukaongea.
Omondi, mtu kama Malisafi alihost hiyo mchango. You know what it takes to host a live. Unaona, hata tuseme ishafanyika.
Do you know what I was supposed to pay him? Do you know what he was supposed to pay it?
Uski Malisafi alikuwa anataka ati alipwe
Unless,
Are you aware Malisafi was supposed to get 50,000?
50,000.
Are you aware?
huh?
Liza alikataa kumtumia. Nini Liza hajatuma hiyo pesa saa hii, otherwise angekuwa hata venye Liza hajanitumia. Malisafi ameshinda akisema Liza mtumie 50,000.
Wait. Guys, ebu ulizeni Malisafi akuja tu 50,000 kuhost mchango.
Tulia kwanza. Ile kitu iko hapa, shida ni moja. Tulia. That is what Malisafi called me and told me. I can go to Safaricom to pick that record, particularly that record. Sawa? Naweza endea hiyo record peke yake kwa Safaricom. Sawa? Mimi ni Collins Omondi. Naweza endea hiyo recording, hiyo call, na nikileta hapa mtanichangia 2 million. Nilete hiyo recording hapa. Sisemangi kitu najua. Sasa au unasikia? This time round uchungu yenye iko hapo, wewe nikuulize, nilienda kuzika sister ya Malisafi. Malisafi alichangiwa 600,000 plus. Sister yake akakufa, tu nikaenda kwa mazishi, ilikaa venye ilikaa. Mimi I don't talk about other people's funeral because it is only sweet when it is on your compound. Sawa, it is not on your compound. So I don't talk about mazishi za wengine. Nilirudi nikafunga mdomo. Sawa sawa, auka. Umenisikia vizuri? Malisafi immediately akafungua super. Akafungua spa vizuri sana, akakuja kwa live yangu kutafuta wafanyikazi. Immediately after sister yake amekufa, alifungua spa, TikTok inajua. Sawa sawa. Did I come here to ask him whether he used all the money? Did I come here to ask him whether he used all the money for the sister? Nilikuja kuuliza ama? This TikTok is for the wise. You are either wise or otherwise. Yeah.
So, nani, Omondi FM. This is the question, eh? Hey, personally, I would love ukisupport at least there's something after mazishi. The question is, do you think after kupea your mother-in-law befitting send-off, ukuje the same way ama Liza kuja seme, guys, mimi naye mamangu mwenye nilibaki naye amefanya nini?
Yes.
Ameenda. I really na pesa mlini support nayo nimefanya nayo nini? 1 2 3 nikapea madhe a good send off.
Take it from me. Take it from hata niko cut off.
So
Let me cut you off because you are going to make a very irrelevant question. Hawata kusupport. Full stop. Full stop. Mtoto wa Milly mama yake alikufa. A good example. Ako wapi? Do we talk about mtoto wa Milly? Do we talk about Brian wa Milly? Do we ask where about, what they do, what they are doing? Hawatakuchangia. Diana Rose atakupiga vita usiku, jioni, usiku na sapa. Usiniletee.
TikTokers watakuwa, they will be right wakisema hii nini ya mchango ya kifo ilikuwa tu a future plan because basically if
Matanga ni mzuri, matanga unaweza kuwa na opinion kwa matanga ya mtu kama haijafika kwenyu. Otherwise, TikTokers are allowed to have their opinions. Their opinions do not count on what Liz do in life. Sawa sawa, whether waseme nini, kila mtu anaweza kuwa na opinion kama matanga haijafika kwa boma yao. Ikifika kwa boma yenyu utafufu, utasema tu Collo, I am sorry for what happened. Full stop.
Do you think you guys really needed the support of TikTokers from what people have seen today kwa mazishi? Do you think you guys really needed even the support?
From what people have seen today, Auka Prime Minister, you are acting like a fool. Kikuyus do not have extravagant burials like Luos. You expected a red carpet, a buffet, a dome tent, 1 million seats, 4 million people, 3,000 vehicles, and 10 trillion MPs and MCAs. Kikuyus do not have extravagant burials. Please, let the family rest the mother the way they know. If you are not comfortable, go rest your own mother the way you want.
Auka, there is something that I've asked Collo. Like in the burial committee, was he there? Like, was he part of the planning? Collo said, ye mwenyewe Pesa ilipatiwa Liz, but ye mwenyewe hakukuwa anapanga hiyo matanga. So familia ya Liz yenyewe is not complaining mtoto wao amezikwa vibaya.
Liz disappeared in this house 3 days.
According to them, wanasema
You see the way we were Liz with life that day tukiangaliana. She disappeared here. She only reappeared today to pick her favorite cloth for the burial. I asked her, how is the program? She said everything is done. As a son-in-law, I had no idea. I had no authority to question what was happening, whether there were seats or not, whether there was food or not, whether there were people or not, whether there was the body or not. I did not have any authority whatsoever to question what was happening in that homestead. All I could do was to go there like a visitor, just like all of you. Okay? So don't question me nonsense. Don't question me nonsense.
But you had the authority ku dictate pesa iende kwa namba gani ile siku.
No, because I never wanted any malicious tea to do with Colony conman. I know I'm a conman of the all times. I never wanted anything to do with Kolo ndo tulikutumia pesa. Kama kuna pesa imepotea, enda upige hiyo namba ulitumia, uliza huko. Ulinunua nyanya ngapi, kitunguu ngapi, viti ngapi, sabuni ngapi, wageni ngapi, sanduku ngapi, mchari ngapi. Okay?
Omondi, do you think one day also you'll come here if you want support ya watu?
If my mother dies, throw her in the bush or throw me in the bush. If this is what you call support, you help with good heart, you come back to purport. How did you use our money? How did you use our money? If this is the support you want, throw my mother in the bush. Throw me in the bush for the lions to eat me. Full stop.
Okay. Haya, hapa tutoke kwa mazishi. Watu wamepigana.
Okay, Auka, Auka, Auka.
Wewe marafiki wako, marafiki, yes.
Before you continue, Collo, I know, I understand you, and you know there are different ways how people respond to the trolls and bullying and all that. But Collo, for the sake of that mother, for the sake of that mother, there are some things that you don't have to respond.
Ne, wewe usinijaribu. Wewe umesikia nimekuja hapa kuserve chai yote? Hapana. I know TikTok.
Okay.
TikTok, you take people head on collision. Otherwise, you will die of trolls, depression, anxiety, anger, and stress. I know online. That is why I'm called Omondi the Goat. If you go low, I go below the belt. If you go low, I go below the belt. Siwezi nyamaza mkiharibia Liz maisha. I mean mkiharibia Liz jina, iti Liz amekula, Liz amekula. Liz kesho akikuja hapa kuomba 100 after nyinyi imekula buffet. Mumekula buffet kwa kina Liz, mkuje hapa tio Collo. Kwani bibi yako siku hizi anaombaomba aje? Pesa ya matanga iliisha. Saa hizo mshakula buffet, Cindy ameshiba mpaka amenyamba. Jennifer ameshiba mpaka amenyamba. Wamesharudi Nairobi, wamekula buffet, wameweka hema, hawajanyeshewa, wamerecord video zao, wamerudi Nairobi. Liz na brother yake wamebaki yatima, hakuna mtu akawasupport. Liz atakuja hapa online, mtaanza kumwambia haukuwa na akili, pesa ya tulikuchangia, kwani ulitumia yote aje? Haukuwa unajua kuna maisha after matanga. Saa hii sasa mnakaa hapa mnanichezea akili, mnanichezea reverse psychology, blaming it on me, blaming it on me. Nasimama naye hata kama mmekaa, nyinyi mnaweza kaa chini.
So it was ilikuwa kusave hadi hata chair, most chair, hata tent ya kuweka tu sanduku chini jameni, Omondi, hata kama.
Auka Liz, I personally, I can show you during that burial, nikiwa nimesimama na Francis Xavier. I called Lynn nikamuuliza mbona watu wanasimama, akaniambia she did not expect that turn out ya TikTokers. Three quarter of the mourners were TikTokers. I repeat, three quarter of the mourners were TikTokers. She did not expect that turn out ya TikTokers. Therefore, there were no communication prior to who and who will go, who and who will carry who. TikTokers had over 10 vehicles there, full to the brim. Okay? Kikuyus do not have extravagant burials like the Luos. Full stop.
Okay. Haya, marafiki zako wamekuja kuomboleza na wewe, wanapigana and all you can do was to record. Do you think that was a good show?
Cindy, the last time I checked, ako 18 years and above, amesaa, hakuna gari. Jennifer, the last time I checked, ako 18 years above, akona gari, amesaa. These are adults of sound mind. They know the consequences of war. They know the consequences of kupigana. Na wasupport mpaka wauane.
So hata ingekuwa kwenyu huko Siaya watu wanapigana uko tu sawa. All you could do is to record.
My mother told me one thing: when two women are fighting, you don't go in between. Otherwise, you will receive blows that do not belong to your face.
Okay. Tine tuendelee.
Niko.
Omondi FM amesema watu wapigane wauane. Na hao ni marafiki wameenda kusimama na wewe.
But anyway, Auka also.
Liz anafanya nini? Anafanya neno. Si mimi na Zoom. Watu wanasema na Zoom mpaka mkundu. Boscan anasema na Zoom mpaka mkundu. Na nyinyi ndio mliniambia ni Zoom venye Liz anafanya zini usuda. Anafanya usuda. Sasa si kama Jennifer angekuwa na maneno na mimi, nimemalizana na live yangu mpaka nimechukua live sasa na nini, naenda. Ananifuata kiniita malaya, malaya, malaya. Ungefeel aje? Hiyo ni mara ya tatu. Mara ya pili nilienda nikakaa nikamwambia Jennifer, ni nini mbaya na wewe? Mpaka watu wananiambia Cindy piga, mbona nakuchokoza? Mara ya tatu ananifuata.
Aangukie jiwe ya age dunia. Could not that be murder case?
Yeah.
Ningeenda kukula maragwe ama singeenda?
Ungeenda.
Watu wawili wakipigana, me I keep evidence to use against them one day when they sue each other.
Najua utawachamba nayo. What? Hey.
Anyway, Omon, mimi naye kwa point ya ukashifu, these are my very honest thoughts. And number one, I just find it wrong kama mtu kama wewe umekuja kwetu ama kunisaidia kuomboleza, then all of a sudden you get into a fight, you know?
Number one.
Ungeambia, hey man, hapa tuko mazishi, hii vita yenyu tukitoka hapa mwendeni mpigane Nairobi vibaya sana.
Auka, did you listen to my story? Nikiwa live na 21,000 viewers, this is what I said and I quote. Cindy and Jennifer started engaging in a tete-a-tete, small, small discussions without my consent. It extrapolated to a beef, a quarrel. Nijibu ni kujibu. To a beef, a quarrel. Nijibu ni kujibu. Nikaita Jennifer nikamwambia, Jennifer, ndio maiti ijaingia hata kwa boma. Please spare this time so that we bury the mother and then you fight anyone you want to fight. Little did I know that she was serious about it. So when we got to the homestead, everything was cool until Cindy alienda akachokoza Jennifer. Akaambia Jennifer, nitakuja kukula, nitakuja kudinywa kwa matanga yako. Hiyo nilisikia na mdomo. Cindy aliambia Jennifer ataenda kudinywa kwa matanga yake. Sawa? Sikiza nikwambie, mimi nilikuwa kwa hiyo boma. Nitaenda kudinywa kwa matanga yako. Jennifer did not carry it lightly. Jennifer akakuja kusimama penye nilikuwa na God above. Akakuja kama amekasirika sana. Nikamwambia Jennifer, nini? Umesikia visiri ananiongelesha? Nitampiga mbele ya watu. Nikamwambia Jennifer, wait for your turn. Little did I know that eventually the enemy will stand aside and watch. Yeah.
No, so mimi nilikuwa naona hivi, this is my point that as a man, either way ishafanyika, all you could do was to separate those guys, not recording them. Then again, watu hata wajaona video ukiwa kwa mazishi, wanaona tu video ya vita.
Auka Prime Minister, I am a son-in-law and I come from Luo Nyanza, where traditions and taboos are brought into book to the latter. Where I come from, I could not be roaming around in the homestead from one house or from one corner to another. If I got to the homestead and stood by the banana side, I was expected to sit by the banana side up to the last minute of the burial, unless called upon to say a word or two. Where I come from, a man do not roam around in his in-laws' homestead. I repeat, a man do not roam around in his in-laws' homestead. Therefore, I could not move around to prove a point to TikTokers whether I'm available or not, or to showcase my smartness or my lookness or my goodness. Otherwise, you would have been there to roam around on my behalf.
Okay.
Sasa unachamba mpaka jaji.
You know, I know Collo ni mtu wa kiburi, but sometimes I think we need to weka kiburi chini and just try to reason as people, and whatever is done.
The reason I cannot reason as a human being is because human beings are reasoning like dogs when they want to crucify me for the burial that was not my own. How am I concerned with my mother's in-laws burial? How am I concerned with the burial that I am also a visitor? How am I concerned with the burial that I am a son-in-law that stood the whole burial, never ate anything? How am I concerned with the burial that I did not even take water? How am I concerned with the burial that did not even involve any of my, I don't know what, okay? So why are you, it's your kiburi, you are just understanding it from an ignorant perspective. Otherwise, you know I'm making sense.
In short, you just confirm that you don't care whatever happened, like you don't care.
No, I went to make sure my mother-in-law is laid to rest. That was what we call laying to rest. The last respect. The last respect to TikTokers means wakule washibe, wapige picha, wapige video, waende live. Wajifanye venye wanamona wale wamefiwa. That is the last respect to TikTokers. I don't care.
Okay.
But again, there is something here. I feel like it's high time sisi TikTokers for things like burials, vitu zina family, family, family. Kila mtu akae kwake. Because you know, hakujai kuwa na matanga imeisha tu polepole, watu mtu ameenda kivyake. Mkitoka matanga huwa ni drama, lazima drama itokee. Na kama si drama ya wale watu wameenda, of course wale watu walichanga pesa lazima drama itokee. So I think like it's high time.
Befitting burial to TikTokers is they eat buffet. They eat buffet, they record videos, they step on red carpet.
Hebu jaribu kukohoa Cindy.
Sawa, they go on red carpet. Watembee kwa red carpet, wapige video, wakule buffet.
But you know, Omondi, there's no way you can say right now that you are not concerned, you don't even care after mazishi.
Hizo ndio befitting burial kwao.
Yeah, before mazishi, hata tuliongea na live tukasema tukaroll.
I care a lot about the burial until the mother's law was laid to rest. Other rumors and nonsensical advices, as well as rumor mongering or other shifting blames to me, I do not care and I owe nobody apology.
Okay. Chidi umempata? Omondi the goat.
No, sijampata, mtafute. Mtafute.
Omondi the
Omondi the goat. Kiburi. We. Guy.
Omondi the goat.
Kosti. Mwambie nani Omondi hadi Cindy hapa. Anasema akostiwe.
Amepona?
Sijui.
Ai, simuoni.
Hey. Mimi simuoni guys.
Simuoni.
Askofu unaona Cindy?
No. Naona tu Evans Simoni hapo live.
Haonekani.
Ama kuna guess, I don't know.
Akona guys. Lakini hii TikTok iko na depression. Omondi amesema hataki kujua. Kama unajua ulichanga na unamchamba, uende ufufue mama yako.
The other day Omondi was complaining ati si nani ali reverse pesa yenye ilikuwa wapi chini. Leo nimesikia akiambia Kingmas acha nikutumie hiyo 2000 nikurudishie live.
You see, our Prime Minister, if you want to know that most people are always against Omondi FM. For instance, now when I got myself to Malisafi's live, King Master I out of nowhere came to the guest and started abusing me, started ranting on me.
But King Master anakosea, you know?
A person, hold on, a person who still feed on rejects came up to the guest and started abusing me, calling me names. I was like, King Master, how are you concerned with this burial? Are you the son-in-law? Are you the mother-in-law? Was that your mother? Was that your homestead? Do you come from Murang'a? Are you even related to them? Then why are you abusing me? How much did you contribute so that I can refund it to you? Full stop.
We.
Haya, leo mimi tulishachanga na roho mzuri, whatever the man is doing is none of our business, but I only had issues nimekwambia what personally niliona si mzuri.
Yeah, Auka, hata mimi nikikuja kwenyu, Nikikuja kwa matanga kwenyu, nikikuja kwa matanga kwenyu ndugu yangu, sawa, wewe pia tuseme mimi na wewe ni rafiki yangu.
Cindy afungue invitation yake. Mwambieni afungue invitation. Mwambie afungue invitation.
Kuna Chinedu, God forbid, kuna matanga kwa kina Chinedu, God forbid, auka umeenda huko, wewe ni mgeni, mimi ni rafiki yako, nimekuzindikisha. Mimi tumeanza kupigana na Francis Xavier, labda hata huko kwa scene, alafu jioni mtu anakuja kukublame kwa vita yenyewe eti juu wewe ulikuwa unashika kamera. What exactly did you expect me to do? Wanirarulie suti ya 10,000 ama?
Yes, no. Mwambie fungue invitation yake. Ndio tumko host. Umesema suti yako hizi raruliwa na TikTok.
Hadi.
Omondi, suti yako pia watu wameuliza, mbona kwani ulikuwa unaenda Valentine ama ulikuwa unaenda mazishi peke yake?
Na by the yeah.
Okay, let me answer that. Number one, Africans are used to nonsensical traditions that do not add value or subtract value to their lives. That I must wear black so that I can be seen as going to the burial. Number two, there were no dressing code communicated prior to the funeral or even during the funeral. Otherwise, one could have wear a short, a vest, or even go naked. Number three. So did my dressing code make that burial not happen or not? Thank you.
Fanyika.
Chinedu amefungua.
Hajafungua. Mwambie fungue guest. But anyway, that was expected, Collo. Lazima tungechambwa by the end of it all. Umechangiwa TikTok, lazima ungechambwa.
I have no problem with it. You see, this Muchambo Muchambo has gave birth to Omondi FM. If not this Muchambo. So if you are not talked about on TikTok, you are useless. I repeat, if you are not talked about on this platform, you are useless. You are useless. For instance, you are useless, you are not talked about on this platform. So, Minutes ni aje? So guys, yeah, so ni hivyo. Ule mtu anasikia hajakuwa satisfied, angoje mama yake akufe. Because you can't be wanting for people's downfall. Kila time I know Luos, Wajaluo wanakuanga hivyo. Mjaluo ni yule anatakanga sasa mama yako akufe, baba yako akufe, uende kwake uanze kuomba kazi. Uende kwake uanze kuomba chakula. Hey, hawa sina hata ya kukula leo. Mzazi alikufa, sina ya kukula. Nipe hata kama ni mboga imebaki. That is the Wajaluo. Sawa sawa. So that is their thing. Hiyo ndio tabia yao. Wanangojanga mtu wazazi wakikufa afilisike, ateseke. Wanataka wakuchangie 4 million, utumie 5 million mpaka ile kidogo uko nayo utumie yote ufilisike. That is what Luos want. So mi naelewa Malisafi. I understand him. Otherwise, I'm not going to bow down to anyone. Liz is not going to come here to explain himself. Never will she come here to explain himself about what. Sawa. Whoever is not contented, angoje mama yake akufe azike, ape befitting burial. Kama alishakufa afufue, ape befitting burial. Full stop. Sawa. Hapo siko sawa. I cannot bow down to them. Why? Who are those ones? Huh? Who are those ones? Who are those ones? Watoto wa Milly walifanyaje? Watoto wa Milly walifanyaje? Ha? Watoto wa Milly wanasikika? Walimpromise nini? Walimpromise nini watoto wa Milly? Mimi ni Omondi the Goat. Sawa? Mimi ni Omondi the Goat. Hii TikTok ya kuchangia mtu nakuja kumcharaza hawa na wakanyaga na mchara takataka zenyu huko. Mimi hawezi niletea ujinga. Matanga ya Brian Chira walichanga 8 million. Watu walisimama mpaka mwisho ya matanga. Mliongea wapi? Ha?
Na Brian Chira hakuwa mgonjwa, ati kulikuwa na hospital bill. Where was 8 million used? Nauliza, pandeni kwa Malisafi, mtu apande aulize matanga ya Brian Chira walichanga 8 million. Brian Chira hakuwa ati ako kwa hospitali. Matanga ilikost 8 million wapi? Nauliza tu. Ha? Nauliza tu. Brian Chira walichanga 8 million. Watu walisimama kwa mazishi mpaka wasanii wakaimba juu ya meza. 8 million ilitumika wapi? Ha? Enda ulize swali huko. Enda ulize swali huko.
Sawa.
Enda ulize swali. Enda ulize matanga ya Brian Chira walichanga 8 million. Sawa sawa. Brian Chira hakuwa na hospital bill. Nini was worth 8 million kwa hiyo matanga?
Tangu ni ya ukure bwana.
There is live, ni automatic, ni automatic. Hiyo ni automatic, anafinya tu hivi inafunguka huko nyuma.
Umesema ile makombe.
Collo wewe ni hatari. Eh, mimi ni hatari. Mimi ni hatari. Hatari. Sawa. Eh. Waulize matanga ya Brian Chira watu walichanga 8 million. Wasanii waliimba juu ya meza, watu walikaa kwa jua mpaka dakika ya mwisho. What was worth 8 million there?
Na hakuna mahali pale kuongezeka.
Nauliza tu. Na wauliza tuende ulize swali huko. Iko sawa Collins?
Eh,
Sawa.
yes. Ana keno.
Haya. I like how you stand with Liz. Liz nitasimama na yeye whether nyinyi mkae chini. Nasimama na yeye. Liz nasimama na yeye whether nyinyi mkae chini. Sawa? Nasimama na yeye. Nyinyi mnaweza kaa tu chini. Nyinyi mnaweza kaa. Nyinyi mnaweza kaa chini. Mimi nitasimama na yeye. Yeah. Sawa? Yeah.
Kama ni Nairobi
Nyinyi mnaweza kaa chini, mimi nitasimama na Liz. Nyinyi mnaweza kaa tu. Shauri zenyu huko, none of my business. Malisafi sister yako si tulizuma matanga. Nilikuja nikapata Malisafi sister yake amekufa immediately, ameweza kuzika sister yake akafungua spa. Kuna mtu alikuja kumcharaza. Kwa hivyo ambia Malisafi, the goat is Omondi. Omondi still remain the goat. King Masa si naenda ita kwa address, una address na watu 100 bro. Hii TikTok sasa hii kuna wenyewe. Una address na watu 100. Kama sijakuja kwa live yako wewe utapata watu wapi? Ha? I don't know why TikTok you cannot help and forget. Huyo msichana hawezi kuja kujiexplain hapa. Nasimama na Liz mpaka dakika ya mwisho. Nasimama na Liz mpaka dakika ya mwisho. Sawa? Mpaka dakika ya mwisho.
Nimenunua sanduku hii, nimenunua sanduku hii, nimenunua
Mtu hawezi kukusaidia wanyamaze. Ati wanataka kujua 100 ulitubai nini, 200 ulibai nini? Oluntume. Sawa? Ati eti wanasaidia mtu alafu wanakuja kuuliza msichana, mbona hiyo matanga haikukaa 600,000? We expected you to spend 1 million. Ha? Ubaki ukiombaomba.
Ndiamuke.
Eh, ndio mamake afufuke ama? Ndio afufuke ama? Ha? Ha? Ndio afufuke ama? Wajinga. Kila mtu angoje matanga kwa compound yao, wapange, walete viti milioni 1, walete hema ya kukava kijiji mzima, sawa sawa, wachinje ng'ombe milioni 10,
Address ya presidential.
Sawa.
Raila ilikuwa ng'ombe 100.
Eh, Raila si walipeleka ng'ombe 100? Ilichinjwa wapi? Wewe uliona wapi ilichinjwa? So this kind of bullshit should stop. Kila mtu angoje matanga kwao. Unaweza amua kuchinja ng'ombe milioni 1, kukava tent ya kijiji mzima, kuleta viti mpaka ya next generation, ulete viti 1 million.
Sawa sawa. Eh. Hawe amelala. Eh, kwani huyu halali? Lakini ameshiba atafika kama amelala. Ikasongo mbona wewe mubali na ngai. The good. Yes, the good. The good. The good. Sawa. Bwana, wacha nikwambie neno. Matanga najuanga relatives wenye wanakwanga. Wanangojaga mambo iende segemnege wakuje waanze kuchekelea.
Eh, wacheke pesa yote ishe ndio wacheke.
Pesa yote alichangiwa.
Alichangiwa,
Hata ukianza kuomba, sikiza, sikiza venye watasema.
alichangiwa akamisuse pesa kwa mazishi.
Hata saa hii unaona huyo msichana walimchangia, tuseme angepea mama yake burial ya viti 700, apange viti 700 kwa boma.
Na tenti 14.
Kesho asubuhi huyo msichana akikuja kuomba, ni swali ya kwanza watauliza ni pesa ya mchango, mbona ulitumia yote?
Amemaliza mazishi.
Haukuwa unafikiria kuna maisha baada ya kifo? Watauliza the same question.
Watauliza,
Binadamu huwezi wa satisfy, unanisikia?
you can't.
Eh. So walambe huko ukuta, sitaki kujua choke bwana, walambe ukuta. Hata Liz angepea mama yake burial ya viti 500, atandike viti 500, alete tent na sitting capacity ya milioni 1, bado wangeuliza after Liz amesota, kwani ile pesa yote ulifanyia?
Na sitting capacity ya milioni 1
Haukuwa na akili? Haukuwa unajua kuna life after mama yako? Haukuwa unajua kuna life after mazishi? Watamgeuka. Kwa hivyo hao watu ni watu wa kukanyaga, kila mtu aende alambe ukuta.
Unakanyaga kichwa.
Eh? I know hapo, I know people. Mimi sio fala, ndio nijiite the goat. The goat sio mbuzi yenyu, sio mbuzi yenyu ya kawaida, ni the goat. Hmm? Nafikiria mbele, naona kando na katikati. Waeke lawama, mimi akili imeshaingia kwa mitego. Hata Liz angetumia alete tent ya sitting allowance ya 1 million people, alete hema inabeba watu 2 million, apike chakula ya Nairobi mzima. Wangemuuliza, akisota ataulizwa, akienda kuomba usaidizi, kwani ile pesa ya matanga ulikuwa unafanyia? Kwani haukuwa na akili usave pesa kidogo? Lazima ungetumia yote. Hizo ndio waswali watamuuliza. I know people. Therefore, mimi ni Omondi the goat. Bas.
Yes.
Sawa sawa. Sawa sawa, hivyo tu. Collo, wewe ni Coleman. Ndio unajua leo ama? Ndio unajua leo? Wa? Hmm? Ndio unajua leo? Ha? Guys, I owe nobody apology. I owe nobody apology. If you are here wondering whether I will apologize, otherwise enda umeze sumu. I owe nobody apology. Hiyo naye weka kwa mfuko na ufunge. Sawa? Haya. Hebu acha nionyeshe mtu madharau hapa. Guys, I'm sorry. Kwa live yetu watu blocking watu, lakini nataka kuonyesha huyu mtu yeye ni useless kwa hii live. Collo stand with Liz. I stand with Liz. Hata TikTokers wakae chini. Hata TikTokers wakae chini. I stand with Liz. Sawa? Yeah. Nyinyi mnaweza kaa tu chini. Sawa? Me I stand with Liz. Nyinyi mnaweza kaa tu. Okay? Mnaweza kaa tu chini. They wanted a buffet in a funeral. Hey. They wanted a buffet, self-service. Pesa iishe alafu wakuja waanze kusema hapa venye Liz siku hizi anateseka. Wamepata Omondi is ahead of them. Yeah.
Wamepata Omondi anafikiria mbali. Hope tulimsindikisha vizuri. Walikuwa wanataka buffet. Ba, sasa ndio waone wameshiba. Walikuwa wanataka buffet. Eh? Hey, nyinyi mnacheza na mimi bwana. Mnacheza na mimi. Otherwise kila mtu akasirike na huko, sawa? Aha. Kolosi ndiye amepigwa na nani? Ah. Kama unajua huna nguvu fai kwenda kwa vita. Kama unajua huna nguvu, you are supposed to be running away. Lakini mtu mwenye anakimbia akienda kwa vita. Yes.
Sida amepatana na bandits.
Eh? Sida amepatana na bandit. Kama huna nguvu, you are supposed to be fighting away from you are supposed to be fighting away. Sawa? Eh. Omondi una trend TikTok. I am the goat. Hauna habari? I am the goat. Clock it, baby. Clock it. Sawa. Utakuwa live usiku eh, atakuwa live usiku. Mmefika wapi? Tumefika Wankure.
Almost Thika.
Wow, Thika. Eh, tunakaribia Thika. Kolo hao walikuwa wanataka buffet kwa matanga. Eh, walikuwa wanataka buffet. Kila mtu akule kwao. Watu hawajui venye mtu anatesekanga after burial, hawajui. Unfortunately, the goat remains. Change jina ikuwe Mondi the goat. Eh, nataka kuitwa Mondi the goat. Sawa. The goat ama nijiite tu the goat. Kolo buffet ni nini? Inaitwa buffet. Buffet. Walikuwa wanataka buffet. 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 Mimi siku ya mchango kwa Malisafi nilisema na nikarudia, Eliza na Maina wako na life after the burial. That one they have to take into consideration. Yeah. Sawa.
Vita nini?
Eh, lakini TikTok bana, TikTok bana. TikTok you either be wise or otherwise. TikTok haitaki watu kusoma Biblia. Eti Bwana asifiwe, asifiwe wapi? Eh? Asifiwe wapi? Eh? TikTok you either be wise or otherwise.
Mtu akasirike na matanga sio yao? Ndio nashindwa. Mtu anakasirishwa na matanga sio yao. Omondi the goat. Yeah. Mai Thika Road. Ah, but hebu niwekee ile ngoma bana. Baba niko hapa. Gino luto igi giketo bura giwuoyo kuoma. Gikoni Omondi ni, Omondi ni, Omondi ni to nyaka rang wachne. Mniwekee hiyo ngoma.